Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Matukio Online TV? Kwa wewe ambaye umekwisha subscribe channel hii, lakini kwa ambaye bado hujafanya hivyo, naweza nikasema kwamba ni wakati wako muafaka kabisa wa kufanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Mimi nimekuwa nikisema kwamba Simba anayemkosea basi anapaswa kumwomba msamaha, kwa sababu Simba ndiye mfalme na Simba akiamua kukugaragaza basi anakuumiza kabisa. Huyo ndiye Nasibu Abdul Diamond Platnumz Simba. Wengi wanapenda kumuita majina tofauti tofauti, lakini hayo yote ni kutokana na ufanyaji wake wa kazi. RAYVANNY alizungumza na kusema kwamba swala la WCB kiukweli, moja kwa moja yeye pia anaamini kwamba WCB for life, kwa sababu kile kitu ambacho anakifanya Wasafi hakuna sehemu nyingine ambayo wanaweza wakafanya. Wasafi wamekuwa ni wanyama sana hawa bwana kwenye swala zima la muziki. Leo hii tunapozungumzia ufanisi mzuri wa kazi unapatikana katika record label ya WCB na Wasafi. Pia vile vile tunapozungumzia director mkali tunampata pale director Kenny ambaye aliweza kuchukua tuzo kubwa kabisa za kimataifa. Kwa hivyo Kenny anakuwa ni director ambaye anafanya kazi poa na zenye weledi wa hali ya juu zaidi. Kwa hivyo mimi kiupande mwingine naweza nikasema kwamba leo hii tumeona maproducer wengi wamekuwa wakifanya kazi poa kabisa, lakini tunaona S2Kizzy naye amekuwa akifanya midundo mbalimbali ndani ya record label ya WCB na kuwafanyia watu kama hivyo, lakini Ayo Lizer mwenyewe, Lizer akiwa mimi nasema kwamba mikono yenye baraa na mikono yenye baraka, mikono ya maajabu ni Lizer, kwa sababu amekuwa akifanya vitu ambavyo kiukweli kila mmoja anabaki kuacha mdomo wazi. Lakini swala kubwa ni kwamba HARMONIZE baada ya kuamua kujiondoa katika record label ya WCB, Wasafi aliamua kufanya hivyo aweze kuona ni kwa namna gani anaweza kwenda kupambania karia yake ya muziki sehemu nyingine. Lakini kiukweli ni kwamba HARMONIZE yeye aliona ni kiupande mwingine amekwisha kuwa na hivyo anaweza kwenda kutafuta fursa nje ya record label hiyo, na kiupande wake aliona ni vyema kwenda kuanzisha record label ya kwake mwenyewe. Kwa hivyo tunatambua Konde anamiliki record label yake ambayo kiukweli kwa sasa hivi amekwisha achia albamu akiwa ndani ya record label yake. Lakini swala kubwa lililokuja na utata mkubwa umekuja pale ambapo kazi za Konde zimekuwa ni gumzo sana kwenye swala zima la platform ya YouTube, kwa sababu kule ndiko ambako watu hujivunia sana pale msanii ambapo anaachia kazi yake na kufanya poa kabisa katika mtandao wa YouTube, moja kwa moja msanii anafarijika na kuona kabisa kwamba kazi yake imepokelewa vizuri na mashabiki. Nakupa mfano na moja kwa moja wewe mwenyewe utakuwa umekiona kitu kama hicho, na hapa ndipo utapokuja kugundua kwamba HARMONIZE kwa sasa kiukweli anapitia wakati mgumu zaidi, na hapa ndipo utapokuja kujua kwamba WCB ni for life. Kwa sababu gani? HARMONIZE ameachia kazi yake ya Mama ikiwa ndani ya siku moja iliweza kufikisha takriban watazamaji 372,000. Kwa hivyo unaweza ukagundua kwamba moja kwa moja watazamaji wamepungua, lakini ukienda kwa msanii Vanny Boy, yeye akiwa ameachia kazi yake ya Corona ambayo ilifanya poa kabisa yenyewe ikiwa na siku moja na ikawa imefikisha jumla ya watazamaji milioni 1. Hapo ndipo ambapo unakuja kugundua utofauti mkubwa kabisa ambao kwa sasa RAYVANNY alichokuwa anakizungumzia kina ukweli ndani yake, kwa sababu hata hivyo ukiachana na RAYVANNY unaweza ukaja ukaona kabisa hivi juzi Mbosso ameachia kazi yake ambayo inakwenda poa kabisa, na nataka nikuoneshe hapa ni kwa nini tena kitu hicho kinaendelea kuonekana. Mbosso kwa sasa kazi yake ikiwa ina siku moja ina watazamaji 450,000, wakati kazi ya HARMONIZE ikiwa na siku mbili ikiwa na watazamaji 547,000. Kwa hivyo unaweza ukagundua huku moja kwa moja Mbosso akiwa mpaka amepanda mpaka namba 1 on trending katika platform ya YouTube. Kwa hivyo hapo ndipo ambapo unakuja kugundua HARMONIZE kwa sasa muziki umekuwa ni changamoto kwa upande wake. Nini unahisi anakosea au wapi anatakiwa abadilike na kuona ni kwa namna gani anaweza akarudi katika kile kile kiwango ambacho alikuwa akikifanya zamani. Kiukweli maswali yamekuwa mengi sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii, kwa sababu HARMONIZE pia na yeye ana mashabiki, ukiachana na kwamba aliweza kujiondoa Katika record label ambayo inafanya poa kabisa, na hawa watu wanakwambia kabisa kwamba wao ni watu ambao hawawezi kufanya makosa. Simba, kila mmoja anatambua uwezo wa Simba. Leo hii kazi ya Simba ikiwa ina takriban wiki 3, ikiwa na watazamaji zaidi ya milioni 8,700,000, unaweza ukagundua ni watu wengi zaidi. Na kwa upande wa Simba mimi naweza nikasema amekuwa akifanya kazi zake kibingwa na anastahili pongezi kwa sababu amekuwa akipeperusha bendera yetu nje na ndani ya mipaka ya Tanzania. Kwa hivyo HARMONIZE kwa sasa swala la muziki kiukweli limekuwa ni changamoto kubwa sana. Support anayoipata imekuwa ni ndogo zaidi. Mashabiki pia vile vile sijajua tatizo limekuwa ni wapi au HARMONIZE anakwama wapi. Kwa hivyo unaweza ukagundua utofauti kama huu ambao tayari umekwisha elezewa hapo. Drop comment yako sehemu ya comment section, ulikuwa umetisha kinoma noma, lakini kwamba bado huja subscribe channel hii, fanya hivyo ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Baki nasi Matukio Online TV kwa taarifa nyingi ambazo zinapatikana ndani ya masaa 24. Asante sana.